Kwa jina naitwa Fonga JK Fonga. Mimi ni mkazi wa Darajani kwa muda mrefu sana. Kero ambayo tunaipata katika wakazi wa Darajani, kero ni kwamba kero yetu ni ya mfereji. Mfereji umekuwa ukitusumbua muda mrefu sana. Zamani ilikuwa afadhali kabla huyu bwana hajajenga uzio, Bwana Mlawa, maji yalikuwa yanapita moja kwa moja yananyoosha yanaenda Darajani. Lakini baada ya kuweka uzio ule, kwa hiyo na ule mfereji umefinywa, maji yakashindwa kupita pale yalipokuwa yanapita mwanzo. Kwa hiyo yamekuwa yakitusumbua. Mvua inaponyesha kidogo tu unakuta pale kupitia TMJ chini chini pale maji yanakuwa mengi. Kwa hiyo utakuta hayatoshi, yanarudi nyuma, yanaleta mafuriko kwa makazi ya wananchi.
Kwa jina naitwa Christina Mtuya. Sisi kero yetu Mheshimiwa Diwani ni kuhusu maji. Tunaomba kwanza tuulize, maanake tunahisi kama anayehusika na ile sehemu yupo. Zamani mimi nilikuja pale kwa mkwe wangu, nahisi pale na miaka karibia 20. Lakini mvua ya juzi hatujalala. Watoto vitabu nilivyonunua 30,000 Kariakoo vyote vimeloa maji. Kama mzee Nyirenda ule mfereji zamani ulikuwa unapitisha maji pale, lakini sasa hivi maji yanatoka hadi shuleni kule, kutoka kule kwa Dafa. Nenda pale kwa mzee Shabani mkaone ukuta ulivyovunjwa. Kwa hiyo tunaomba mfuatilie. Yaani kero yetu ni maji, nyumba zote zimeingia maji. Hata nasi mwenyewe maji yameingia, anashindwa kusema kwa sababu anagawa maji. Lakini maji yameingia, ndo makatibu.
Joseph Kauje, kazi wa Darajani. Mimi kero yangu sio kero yangu, yani ni kuhusu kituo kidogo cha polisi. Kwa bahati nzuri mheshimiwa yupo hapa. Tokea kipindi kile nafikiri alikuwa kamanda Kingai alituambia kwamba tukijenga hapa na tukaweka na sehemu ya kuhifadhi silaha, kituo hiki kitakesha. Lakini viongozi wangu wa mtaa walijitahidi pamoja na mheshimiwa diwani wakajenga, lakini hadi leo hii inapita miaka mingi kituo hiko bado kinafungwa saa 12. Ombi kwa mheshimiwa hapa kamanda wa polisi kwamba tunaomba kituo hiki kiwe kinakesha, kwa sababu sasa hivi kuna matukio mengi sana, vijana hawaogopi sasa hivi, wanapigana visu tu, alafu mpaka yani wanakunywa pombe tu ovyo ovyo, au wanafanya nani uhalifu wa ajabu ajabu, kwa sababu wanajua mpaka utoke hapa uende Oysterbay, yeye tayari ashakimbia.
Kwa jina naitwa Cosmas Sixmund Kiwili na wengi wananitambua kama mchungaji. Iko tatizo. Kwanza tunashukuru serikali kutujengea ile barabara ya zege, lakini ukifuatilia iko ajali ndani ya barabara ya zege. Kwa nini? Baada ya kumaliza magari yanayokwenda nadhani wengine wanakuwa walevi. Sasa tuna watoto wachanga, tuna vilema, tuna wazee hawezi kuvuka upesi, magari yanakwenda wanakimbiza kama vile hawana akili nzuri. Tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie kuwaelezea hawa watu waweke bumps, waweke matuta kidogo, angalau madereva waweze kupunguza kasi ya uendeshaji. Ni hatari kabisa, wengine wagonjwa hawezi kuvuka. Nimeshuhudia juzi moja anataka kugonga mbele ya macho yangu, nikasema hii ni tatizo. Tunaomba Mheshimiwa Diwani, kweli umetufanyia vizuri, lakini waweke bumps, wapunguze ile kasi ya uendeshaji. Alafu ya pili tena, kero nyingine ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani, ule mfereji ambao unatoka huko Regent moja kwa moja unaenda baharini, tungeomba uchimbuliwe kwa sababu mchanga uko juu. Kwa hiyo maji kidogo tu utaona tayari inaelea, kumbe hakuna mafuriko. Tatizo ni utendaji tu. Tunaomba hilo ndugu zetu.
Diwani, naomba niongee kero lingine linalowakera watu. Kuna watu wanatishiwa kwamba wanavunjiwa nyumba zao baada ya kusikia kwamba barabara inatengenezwa. Hebu tunaomba tuseme ukweli. Mimi ni mwenyekiti wa mazingira. Mifereji inayoiona pale inayoenda mpaka CCM pale, moja imeshazidiwa na wakazi, wameshajenga mbele yake. Kwa hiyo mfereji umebaki umezibwa. Tunataka tupewe tamko hapa kwamba wale waliojenga hivyo kubomoa Ni lazima. Watu wanatishwa, wanashindwa. Nasikia watu wengine wanasema waambieni tu wabomoe wenyewe. Haiwezekani. Tunaomba kauli ya leo kwamba barabara inatengenezwa kwa kiwango cha magari mawili kupishana. Watu walioweka matumbo yao lazima pavunjwe. Kama hapavunjwi, tuelewe kwamba hii ni kama njia ya mtaani tu.
Labda katika swala la mfereji wa kipindi cha maji ya mvua, kuna hii barabara ya shule inayotokea shule ya msingi Mikocheni inakuja mpaka kwa mzee mwenyekiti wetu mstaafu Mzee Nyirenda, inaenda mpaka kwa mzee Simba pale. Ule mfereji wa MRC ulikuwepo pale kwa ajili ya kupokea maji yanayotoka kule umejaa michanga, na naamini kipindi cha mwisho wa mwezi uliopita nilihamasisha baadhi ya wakazi wa pale tukaufukue ule mfereji tuufufue, lakini mwisho wa siku tulijitokeza ni watu watatu tu, na mfereji una karavati una nini. Mwisho tukasema naomba tuvute heli, kipindi kinachokuja tuongeze nguvu ya watu tuweze kuufukua ule mfereji kupunguza madhara yanayotokea katika barabara ya Simba.
Kupitia mikutano ambayo huwa tunaifanya, nadhani yeye ni mara ya kwanza kuhudhuria. Huwa tunafanya mikutano mingi sana na tunaelekezana njia sahihi hasa za mikopo. Kuna watu wameuliza jambo la mikopo. Kila mkutano ambao tunafanya, nadhani mama maendeleo hapo huwa tunamshirikisha kutoka kata na tunawaeleza vizuri kabisa namna ambavyo wanaweza kachukua mikopo wakafaidika na vikundi ambavyo vimenufaika na mikopo viko vingi Darajani, nadhani zaidi ya 5 au 6.
Mradi wa maji ya taka. Kama alivyozungumza mwenyekiti, mradi wa maji taka unaanza sio muda mrefu mtaa wa Darajani pamoja na TBDC. Mmebahatika kuingia kwenye huo mradi na hivi sasa narudi tena kwenye lile lile jambo. Tunawasaidiaje kuhusiana na vijana wetu kupata kazi? Sasa hivi kwenye huo mradi wa taka, kipaumbele wamepewa watu wa mtaa husika na matangazo yapo. Wafike serikali zao za mitaa, wataandikiwa barua kuja kata, kata wao DAWASA watakuja kuchukua kata majina ya watu wote, barua zao wote wanaohitaji kufanya kazi kwenye huu mradi wa maji taka.
Kuhusiana na taratibu za utoaji wa hii mikopo yetu. Katika kutoa mikopo kuna vikundi vya aina tatu. Tunatoa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sifa za watu wa kupata mikopo kwa wanawake mwe kuanzia watano. Hatuangalii umri, miaka 18 mpaka hata 60 mingapi huko. Lakini kwa vikundi vya vijana tunazingatia umri miaka 18 mpaka 35, au ni vijana. Anaweza akawa mwanamke ama mwanaume, anaweza akachanganyika. Vikundi vya watu wenye ulemavu kuanzia mtu mmoja mpaka idadi watakaweza, vile vile hatuangalii umri. Kwa hiyo kwa kata ya Mikocheni vikundi vimepata vikopo, wengi wamenufaika. Taratibu za kuweza kujiunga kwenye vikundi tunasema muwe watu watano ambao mnafahamiana, mnaaminiana na mna shughuli pia za kufanya. Tunakumbushia hapo sana swala la kusema kwamba tuwe tunafahamiana na kuaminiana, kwa sababu mikopo inayotolewa tunasema haina riba na pia haina dhamana. Sio kwamba utaleta hati ya nyumba yako au nini. Dhamana ni nani? Ni nyinyi wana kikundi wenyewe. Kwa hiyo kama mkiwa hamuaminiani, hamfahamiani vizuri, mmoja wenu akishindwa kuilipa ile mikopo, jukumu linabaki kwa nani? Kwa mliobaki.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Almachius Mchunguzi, ndio OCD wa wilaya ya kipolisi Kinondoni, ambayo ofisi zake ziko pale Oysterbay. Bahati nzuri kikao ni cha mheshimiwa diwani na watendaji, lakini mheshimiwa diwani alikuja ofisini kwangu, kulikuwa kuna changamoto ya katika kuwapigania wananchi wake. Mpongeze diwani wenu, anapopata changamoto anakuja kuwapigania, ndo alifika ofisini kwangu baada ya wananchi wake kupata changamoto fulani, ikabidi afike ofisini kwangu, lakini pale pale akanialika akasema ni vizuri OCD ukaja ukafika kwa wananchi. Nikasema mimi nitakuja kwa sababu mimi ni mwenzao, na kwa sababu ni mwenzao lazima wanifahamu. Kwa hiyo jambo kubwa la kuja kwanza mnifahamu. Mkishanifahamu, la pili naomba ushirikiano wenu, kwa sababu katika swala zima la kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama, sisi jeshi la polisi peke yetu hatuwezi. Lazima tupate ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao tumekuwa tukiupata. Na moja ya ushirikiano ambao tunaupata, kuna vikundi ambavyo mmeviunda nyinyi, tunaita vikundi vya ulinzi shirikishi. Na mtaa wa Darajani una kikundi, mara kadhaa nimekutana nacho usiku, Wakiwa wanafanya kazi nzuri, naomba tuwapongeze sana, kwa sababu ni moyo wa kizalendo, wanajitolea. Kwa sababu ukiangalia hela tunaowapa hailingani na kazi wanaoifanya, ni kujitolea, ni uzalendo wa hali ya juu. Ndio maana nawapongeza na naendelea kuwatia moyo waendelee kufanya uzalendo huo kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama. Kwa sababu tunapozungumza swala la ulinzi, tunasema ulinzi unaanza na nani? Na wewe. Unaanza na wewe kwa maana kwamba wewe lazima ujilinde. Ndio maana tunatengeneza milango imara, tunaweka taa za nje. Wakati mwingine unakaa na kafilimbi ndani, ukiona mwizi unapiga filimbi, au hamna filimbi ndani? Lazima tuwe na filimbi ndani ili ukisikia tu nani unapiga filimbi ili kuomba msaada kwa watu wengine. Kuna swala la kituo kukesha. Ni kweli kuna umuhimu mkubwa kituo kukesha, kwa sababu ukiangalia mchana watu wote tunaweza tukafika Oysterbay, si ndio? Lakini usiku kufika Oysterbay ni changamoto. Na ndio maana mliomba hili ombi kwamba kituo chenu kifanyaje? Kesha. Sasa kwa sababu nimelisikia mara ya kwanza, naomba nilichukue. Lakini nitajitahidi na mimi nisiwe mtoa ahadi. Yaani natoa ahadi afu tuje tukae kikao kingine alafu halijatekelezwa. Nitajitahidi litekelezwe. Kama kuna changamoto basi kabla ya wakati, kwa kuwasiliana na mtendaji na diwani, tutaona nini tukifanye ili tuhakikishe huduma inakwenda karibu kwa wananchi. Na tumefanya hivyo, huduma isogee karibu kwa wananchi, ndio maana tuna polisi kata. Bahati mbaya ameniambia leo ana udhuru, lakini alitakiwa awepo. Yule ameletwa awe karibu na nyinyi kusikiliza kero zenu, kusikiliza matatizo yenu. Lakini moja hapo ni kuwa na vituo viwe karibu, ili mtu anapopata changamoto aweze kukimbilia kwenye kituo ambacho cha karibu kama maeneo mengine yaliyopo.
Wananchi oye! Darajani oye! OCD memuona amekuja leo. Kwa hiyo kuna ndugu yangu wa Yanga, bahati mbaya ungeuliza swali mwenyewe yupo hapo. Sasa wewe ulikimbia te, lakini nafikiri amejibu swala lako. Kwa kweli tuna shida sana, hasa kwenye upande huu wa kituo cha polisi. Kwa kweli tunaomba tusaidie kwa kila namna, kwa sababu hilo jambo liko ndani ya uwezo wake. Kituo kiwe masaa 24 tutafurahi sana, lakini mimi naomba tu, ukweli huwa ni mchungu. Kwa hiyo naomba tuvumiliane. Kwanza niongee kuhusu barabara ya Chama. Hii barabara ya Chama inatekelezwa na TARURA. Kuna kampuni ambayo inajenga inaitwa Ufunuo. Hiyo kampuni imeshakabidhiwa mradi. Mradi wao wamepewa wajenge kwa muda wa miezi 6, lakini mpaka sasa wameshatengeneza layer ya kwanza. Awali mradi wataka kufanya upgrading, yani kwa maana kwamba walikuwa weki kifusi basi wamalizie kwenye kifusi, lakini tujaribu kuwaelimisha kwamba hii barabara ina shida moja. Wakati wa mvua huwa ni kama kuna mkondo wa maji. Kwa hiyo kama wataweka kifusi peke yake, kifusi kinaweza kikasombwa. Kwa hiyo meneja wa TARURA alituelewa, kwa hiyo akawa amesema kwamba atajenga hiyo barabara kwa kiwango cha zege. Kwa hiyo wale wajenzi kweli wanaendelea na barabara, lakini bado wanaonekana wanasuasua. Jambo ambalo mimi naliona, kwa sababu mimi mwenyewe ni engineer, hizi kazi nazifanya sana. Wale ambao wanatenda kwa gharama za chini mara nyingi huwa wanafanikiwa kwenye mradi. Huo ndio utaratibu wa TANROADS. Kwa hiyo wale Ufunuo nimekuwa na mimi nawafuatilia sana. Inaonekana kampuni ukiangalia ni kama vile kidogo kwenye mtaji na shida. Ndio maana unaona wamekuja wamechonga barabara, lakini wamemwaga kifusi, sasa hivi wameondoka. Lakini kimkataba ukiongea nao wanakwambia bwana, si tuko ndani ya mkataba. Na mara nyingi TARURA kama TARURA wakisha saini mkataba na mtu huwa sio rahisi sana kuvunja mkataba. Mimi nimekuwa nikifuatilia kwa meneja wa TARURA, Lakini hata yeye mkataba unambana, kwa sababu atakapovunja mkataba wale wanaweza kumdai. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu tuvumilie, barabara iko ndani ya mkataba, barabara yetu itaishwa na tumepata bahati, barabara inajengwa kwa kiwango cha zege, ni jambo la kushukuru.